Salia hapo. Uchambuzi wetu unatuama hapo Mashariki ya Kati, ambapo awamu ya pili ya makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israeli na Hamas yameendelea leo Ijumaa mjini Cairo, wakati wasuluhishi wakiwa na matumaini makubwa kwamba yataleta suluhu ya kudumu kwenye mzozo huo, ikiwa ni siku moja baada ya jeshi la Israeli kukiri kwamba lilishindwa kabisa kulizuia shambulio la Hamas la Oktoba 7 mwaka 2023. Mwenzangu Lilian Mtono ana taarifa kamili.
Tukianzia huko Cairo, wasuluhishi kwenye mzozo huu wamesema jana Alhamisi kwamba wajumbe wa Qatar na Marekani tayari wamekwenda mjini humo kwa ajili ya mazungumzo ya kina kuelekea awamu ya pili ya makubaliano ya kusitisha mapigano. Idara ya habari ya Misri imesema pande muhimu zilikwisha anza majadiliano hayo ya kina ya kuangazia awamu hiyo inayofuata, lakini pia kuhakikisha utekelezwaji wa makubaliano yaliyofikiwa hapo kabla. Awamu ya kwanza inatarajiwa kumalizika mwishoni mwa wiki hii, lakini masharti yake yataendelea kutekelezwa hata wakati mazungumzo ya kuelekea awamu ya pili yanapoendelea. Mbali na makubaliano hayo, taarifa za ndani za kiuchunguzi kutoka jeshi la Israel kuhusu shambulizi la Oktoba 7 zimeonyesha jeshi hilo lilishindwa kabisa kulizuia, hii ikiwa ni kulingana na afisa wa kijeshi aliyewafahamisha waandishi wa habari kuhusu yaliyomo kwenye ripoti hiyo kwa sharti la kutotambulishwa. Afisa huyo alisema raia bado wanajiuliza jeshi lilikuwa wapi wakati shambulizi hilo likitokea, na kwa upande mwingine kukiri kwamba jeshi hilo lilijiamini kupita kiasi na lilikuwa na dhana potofu kuhusu uwezo wa kijeshi wa Hamas kabla ya shambulizi hilo. Mkuu wa utumishi jeshini Luteni Jenerali Herzi Halevi ameonekana kulibeba jukumu kufuatia ripoti hiyo ya uchunguzi iliyopewa jina udhaifu wa maandalizi dhidi ya shambulizi la Hamas la Oktoba 7. Alikiri hayo kwenye video iliyosambazwa jana Alhamisi, lakini iliyorekodiwa siku ya Jumatatu wakati Halevi alipowahutubia makamanda wa IDF kwenye mkutano ambao uchunguzi wa matukio ya Oktoba 7 uliwasilishwa.
אני ממליץ מאוד לשבת כאן היום ולהגיד, זו הלמידה שלנו.
Ninalikubali, ninawajibika. Nilikuwa kamanda wa jeshi tarehe 7 Oktoba.
אני אומר לכם, קיבלתי מכתבים והתייחסויות גם מאנשים, האחריות שלי היא שלי, אני מפקד הצבא ב-7 באוקטובר, ויש לי את האחריות שלי ויש לי אני רואה בכל פקוד שלי שטעה גם חלק שלי.
Ninalibeba jukumu langu mwenyewe na pia ninawajibika kikamilifu kwa ajili yenu nyote, na ninakiri juu ya makosa yaliyofanywa na watu waliokuwa chini yangu, nayachukulia kama sehemu ya kosa langu mwenyewe.
Shambulizi hilo ndilo lililochochea vita kati ya Israel na Hamas baada ya Netanyahu kuapa kulipiza kisasi na kuwarejesha mateka nyumbani. Na huko Jerusalem, Israel imesema itaanza utekelezwaji wa kile ilichokitaja kama vizuizi vya kiusalama kwenye eneo la msikiti wa Al-Aqsa ulioko kwenye mji huo mkongwe wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani unaoanza mwishoni mwa wiki hii. Msemaji wa serikali ya Israel David Mencer amewaambia waandishi wa habari kwamba kutawekwa vizuizi vya kawaida vya umma kama inavyofanyika wakati wote.